Kudhani maombi peke yake ni jibu la kila kitu sio sahihi. Nitakuelekeza vizuri maana yake. Kuna watu wanaamini kwamba kama watafunga na kuomba pesa zitakuja. Sasa nataka uelewe kwamba kwa kawaida unapoomba na ukifunga unasogea karibu na Mungu na unasogea unamsikia Mungu kwa wepesi. Kwa hiyo sio kwamba utapewa pesa kwa wepesi, ila unamsikia Mungu kwa wepesi. Kwa hiyo ni rahisi kugundua kwamba atakuambia ukapatie pesa yako wapi, au ukafanye kazi gani, au muone nani. Yaani kuna vitu kama hivyo ambavyo ukizama katika maombi unapata maelekezo kwamba ni nani ana baraka zako, mafanikio yako yako wapi, shughuli gani itakupa mafanikio. Hiyo ndio kazi ya maombi. Lakini sio kwamba maombi yatasababisha uokote pesa njiani. Kuna watu wanaomba kwamba waokote pesa njiani, yaani wenzao wafanye kazi waangushe njiani, alafu wao waziokote. Mara yake ndio hiyo kwamba wenzako waziangushe njiani ili wewe uokote. Unachohitajika wewe ni kwamba ukiomba ukitulia, na ndio maana maombi mengine yanahitaji utulivu. Kuna wakati niliwahi kuja hapa kabisa, nimetoka Korogwe kabisa, nikaja hapa kwa ajili ya maombi tu, sikufanya huduma zozote, lakini kuja tu nikajifungia ndani siku zangu ngapi na kunywa maji tu hapo, naomba nikamaliza, tena ndio nikasalimia sasa na kuondoka. Tunahitaji maombi fulani wakati mwingine ambayo husalimiani na mtu, unazima simu kwa siku kadhaa, hata siku mbili tatu. Watu wengi hawawezi kuzima simu hata siku moja tu nzima. Watu wamekamatwa sasa hivi na dunia. Yaani hawezi, mwingine huku anaomba, huku anaangalia angalia simu na iko on. Anaangalia anafikiri siku na mtu atampigia, shangaa ni message za Voda na Tigo. Zingine za polisi. Yaani ndio unahangaika nazo hizo badala ya kutulia kwenye maombi. Na ndio maana watu wengi wanashangaa sipatikani. Mimi ikishakuwa ni muda wa maombi, hata kama ni mfupi, kwa sababu shetani ni mjanja, akiona iko on, ukiwa katikati ya kumsikia Mungu, atahakikisha unapigiwa. Ambako ndio mahali Mungu alikuwa anataka afanye kitu, anahakikisha unapigiwa, unavurugwa kichwa. Hakuna kitu kinachoendelea tena. Kwa hiyo mimi lazima niweke kwenye flight mode simu, nijue kwamba sasa hivi niko na Mungu wangu, nitaiwasha baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi katika maombi hawajaelewa kwamba labda hii sentence nataka uiandike ili uelewe kuhusu maombi. Andika, maombi hayafanyi kila kitu, ila maombi ni mwanzo wa kila kitu. Sasa usije ukaomba tu ukasema Bwana atatenda yote kwa maombi. Ila pia ufahamu kwamba hutafanikiwa kama hukuanza na maombi. Maombi, yani kila kitu chochote unachotaka kufanya kianze na kwenye magoti, kihakikiwe kwa maombi kwamba Mungu anataka nikifanye, lakini si kwamba maombi ndio yatafanya kila kitu. Maombi yanakupa tu mwelekeo, anakuongoza. Hebu fikiria mtu kama Kornelio. Kwa nini Mungu hakumuokoa yeye mwenyewe tu? Kwa nini Mungu hakumuokoa? Kwa sababu sadaka zimefika kwake. Lakini Mungu ana kanuni zake kwamba huyu lazima ahubiriwe na mtu. Kwa hiyo akamwambia tuma watu waende kwa fulani, watamkuta huyu, atakuambia la kufanya. Si Mungu angemwambia tu, lakini Mungu haruki kanuni zake bila sababu, kwamba muone fulani. Haya, Paulo kwa mfano. Kwa nini Mungu asimponye tu Paulo magamba yaanguke? Anaongea na mwingine, anamwambia nenda kwa mtumishi wangu yule, tena akaogopa nitaendaje, anaua watakatifu, nenda kamwekee mikono, na kule ndipo sasa anafanya. Kwa nini afanyiwe? Kwa Mungu alitaka nini mpaka Paulo afanyiwe? Aliona asije akawa na kiburi. Mimi nilitokewa na Yesu, nilipotokewa na Yesu kule, yeye mwenyewe akanibatiza. Mungu akataka sitaki utakuwa na kiburi. Kwa hiyo akamtumia mtu ambaye wala hana cheo chochote kanisani, ni muumini wa kawaida. Ndiye akamfunulia kwamba aende akamuone, akamwekea mikono, ndio magamba yakaanguka kwenye macho yake, akamuombea. Muumini wa kawaida, wala hakumtuma mtume fulani, ili Paulo asije akawa na kiburi kwamba mimi nimeombewa na mitume wa hali ya juu, mimi nilivyotokewa na Yesu mimi ikawa hivi. Mungu akataka kumlinda asije akawa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tuwe waangalifu sana kwamba maombi yetu hayatatufanyia kila kitu, lakini ndio anayokuongoza kwamba hapa mshirikishe fulani, hapa ongea na fulani, hapa mpigie simu fulani. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza kwamba ni nani ambaye atakusaidia kwenye hicho unachotaka kufanya. Na ndio maana siku moja tulikuwa tunaomba Korogwe pale kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu, tukamwambia Mungu, hivi kazi kwani ni ya kwetu ya kwako? Hatutaki tubanane hapa sana. Naomba Mungu niongoze, nani Roho nani anaweza kuhusika hapa. Sasa Mungu akanionyesha, akanipa picha, nikapata picha ya mtu mmoja ambaye niliwahi kukutana naye huko Sumbawanga, nimshirikishe. Tena sikumwambia naomba pesa yoyote, nikamwambia tu Bwana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea hapa na ujenzi, kuna maono Mungu amenipa hapa tujenge jengo na nini. Nikashangaa akiniambia basi nitumie account. Nilipomtumia account akaingiza 300,000. Kwa kipindi kile, hata sasa tu 300,000 ni kubwa, lakini kwa kipindi hicho na maana ilikuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona jinsi ilivyo.
Badala ya kila mtu kwamba achange ngapi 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 ngapi, wale tulipo, karama za Roho Mtakatifu zikaongoza pesa zetu za hiyo kazi ziko wapi? Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza kwa mtu ambaye ana baraka zako, ile kazi ikafanyika kwa wepesi zaidi.